Mchungaji yule alikuwa anaombea birthday yule na gari wamemwibia
Yaani kwanza mimi nimelia na magoti nimepiga.
jamani.
Naona spika zile zinapotea kwa sababu baba yule huu mji ni mzito Gea.
Kwani mgeni ule
Mgeni kaja kutufanyia maombi. Mijizi iko hapa, milogaji iko hapa, milevi iko mtaa huu. Kila matukio ya binadamu ambayo Mwenyezi Mungu ampendezei mtaa huu yamejaa.
yako wapi?
Kwa hiyo akaja kuomba kama fursa, afanye maombi, watu wabadilike.
Hivi alikuwa amenunua kanisa lake, amenunua eneo pale
Kwanza picha anza mwenye kabanga banga mwenye miti yake kama lailoni. Huwa amechana malailoni yote.
jamani.
Akasema tukusanyeni tuombe. Tukaomba kwa uchungu. Akajikusanya tena akaweka. Kuhubiri kwake imekuwa fimbo ya kuiba spika.
Wamemwibia spika
Yaani siku watu kwenye maombi yetu ya birthday pale, kuamkia kesho yake watu wameiba spika za pale shughulini.
jamani.
Sasa hivi mchungaji anaongelea roho, sauti na mkao, kwa sababu watu wengi hivi atakusikia mtu wa kule, lakini mtaa huu watu hawamuogopi Mungu.
Hawezi. Kwa wamechukua ile maspika makubwa makubwa.
Wamechukua muondoka naye. Yaani sasa hivi mchungaji anaongea peke yake, nakwambia. Mpaka tumsogelee namna hiyo sio ndio tunamsikia. Maana saa nyingine anataka kuhubiri kuanzia saa 4 mchana, saa 4 mpaka mchana, na sauti anaitolea wapi?
Hawezi kuongea kwa nguvu, hawezi.
Kwa hiyo kuna watu wanampinga mchungaji wetu.
Jamani, watu wanadhambi.
Na sio hao tu, walikuja hapa watu wale wa dini, wale wa Kiislamu. Wameweka hapa kambi. Kambi jamani, watu wakusanyike, madua, kimekwenda kimerudi. Shule shehe imekuwaje, kaeka kisimu chake pembeni kwenye zile spika zake. Yaani kitendo cha kunyanyuka kuwafanyia watu maombi ile amina, kama kashtuka na kitu, angalie huko ona kona linamalizikia.
Simu yake imeibiwa.
Sasa bora shehe akasema hivi mwizi, akasema takabiri, takabiri yule anapotea. Sisi tunasema amina, takabiri, amina, takabiri.
Kumbe anaibiwa.
Mwenzie anapotea. Mzazi kwa yeye sio tabu. Jamani mwizi. Mwizi katokomea upande wa pili mbio. Yaani mimi kinachonichosha, hawaogopi hata watu wa dini.
Watumishi wa Mungu wanawaibia.
Jamani, hivi kwa mtumishi wa kumuibia kweli?
Eti jamani.
Na wenyewe ametoa siku 7.
Hawa kanisani kwa.
Mtumishi yote amesheka tena mimi nimewachia Mungu. Aki mtu kumwachia Mungu hawezi tu kumwachia bure kama ndugu yako umekimbia nazo mimi namwachia Mungu.
Kweli. Haiwezekani.
Pale pale kikao cha uchungu, shehe akusanya waumini wake yule, shehe maombi anasema hapana. Kite simu yangu imeletwa Arabuni ile. Nimepewa mimi msaada mmechukua. Baba yule kaongea onekana, yani unajua vitu vingine vikubwa vinakuwa vya uchungu.
Vya uchungu, kaumia.
Nimemuona hapa kwenye roho yake kidile hapa kwenye koo. Nikasema ole halali.
Alikuwa anafanya nini?
Uchungu anameza mate ile uchungu, yani hapa akucheze kudu kudu. Unajua kuna vitu vinauma Gea ukiibiwa.
Jamani.
Jamani muogopeni. Kwa nini jamani dunia inaelekea mwisho naiba kabisa hadi simu za waumini?
Tunamwibia mtumishi wa Mungu sana.
Spika. Mtumishi wa Mungu anakosa raha. Hawalali. Hao waganga ndio usiseme. Juzi waganga wanaibua mifuko ya uganga wanakimbia nayo.
Sasa wanaenda kufanyia nini mifuko gani?
Si, yani si wanajua vifurushi. Haya hapa hapo na kuna mama mwingine naye. Bibi mtu mzima anaumwa. Aletwe mganga amwague. Bibi yule mzee, unajua pesa kumbukumbu.
Ndio.
Hiyo tena kapiga mwenye mganga, sio mwananchi.
Kaiba mganga.
Bibi kalala kama hivi, kachukua kisimu chake ka pembeni. Mganga alivyokuja nyanga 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 kama pale da kwa mfubugira musoni bigili bigili nga. Kumaliza pale mganga alibeba vile vifurushi, mganga anaondoka, simu haipatikani.
We.
Mganga atafutwa yupo. Kumbe alivyoiba pale kaenda kwa nyuma kachukua kachimbwa chini kaifukia. Jamani, wauguzi nao wanatutisha. Yaani Gea tunateseka.
Kwa kweli huku mna tabu, watu hawaogopi. Kwanza waganga wezi.
Umelala ndani, yani mganga mwenyewe ana njaa, anakuja kuiba na simu, raia wanaiba simu, umeweka kiguo chako cha mpenzi ndani umekining'iniza kwenye enga hivi.
Mganga mwizi, mtumishi mwizi. Wanaiba.
Mwanamme mpo zenu kwenye raha, mambo ya guest hizi. Gea ukiangalia ukutani bonge la mtobo kama mtu kachukua mashine, yani hata hamjasikia. Si unajua kwenye lile wimbo la penzi, unakuwa usikii chochote na kushangaa hata mafuriko yamewavaa.
Anaiba nguo.
Sasa ugeuka hivi kwenye lile nani shina la dirisha, bonge la mtobo. Zile nguo za yule baba hazipo. Sie za kwetu madela sisi tushazoea kwa sababu Kiswahili ndio tabia zao. Tunatupa chini. Baba hata anajua mimi naondokaje kwangu.
Bila nguo.
Mimi naondokaje? Naondoka kama nilivyozaliwa. Ndio unachukua leo unamvisha yeye, wewe unapiga simu nyumbani. Yote unatufanya visa. Yaani kuna visa.
Wakola wanafanya vipi?